Tena katika kipindi kingine, kwa majina naitwa Mwalimu RINGSON MKONGWE. Katika kipindi cha leo ningependa nikuelezee candlestick. Katika grafu yako ukiangalia kwenye ile MetaTrader 5 au kama unatumia MetaTrader 4, ukiangalia katika ile grafu yako utaona grafu inatengenezwa kwa mfumo wa hizi candlestick unazoziona hapa mbele yako. Lakini candlestick hizi pia zinatumika kwa njia mbalimbali. Unaweza ukazitumia kama ishara ya kukuonesha kwamba sasa hivi ingia sokoni, sasa hivi toka sokoni. Kwa hizi candlestick zinakuwa na shape tofauti tofauti. Kuna shape ya candlestick ikitokea sokoni, unajua hapa natakiwa kubadilisha mwelekeo wa soko, au soko litaendelea kupanda au soko litaendelea kushuka. Na ndio hicho tunaenda kuangalia siku ya leo kwamba ni candlestick gani ukiziona sokoni unatakiwa uingie sokoni au utoke sokoni. Kwa kuanza, tutaenda kuziangalia hizi candlestick zenyewe kwanza. Candlestick imejengwa na sehemu kuu mbili. Candlestick. Tukiachana kwanza na hizo sehemu zake, hizi candlestick ziko sehemu mbili. Kuna ya bullish na kuna ya bearish. Kuna ya kubai au ya kuseli kwa lugha rahisi. Na candlestick ya kubai au bullish mara nyingi inatumika rangi nyeupe au rangi ya blue au rangi ya kijani. Hii hapa mara nyingi utaiona inakuwa na rangi nyeupe, ya blue au rangi ya kijani. Na candlestick ya bearish au ya kuseli mara nyingi inakuwa na rangi nyeusi ambayo ndio hii. Mara nyingi inakuwa na rangi nyeusi au rangi nyekundu. Candlestick hii imeundwa na sehemu kuu mbili, haijalishi ni ya bullish au ni ya bearish. Kuna sehemu ya body ambayo hii unaiona, ambayo tunasema ni mwili wa candlestick, ambayo ni hii hapa unaiona hii sehemu ya body yote hii ambayo imecover na shadow yote hii tunasema ni body. Na ukiachana na hiyo body, kuna hivi vimstari ambacho unakiona kimekuja juu na kingine kimeshuka hapa chini, hichi cha chini na hichi cha hapa juu. Hizi tunasema ni shadow au tunasema ni kivuli, sawa? Kwa hiyo candlestick inakuwa na sehemu mbili, ina sehemu ya body na ina sehemu ya kivuli. Lakini kivuli hicho kiko upande wa juu na kiko upande wa chini. Kama unavyoona, kuna upande wa juu unaona kuna hichi kivuli na upande wa chini pia unaona kuna hichi kivuli. Lakini kivuli hichi kinamaanisha nini? Kivuli hichi kinamaanisha kwamba, tukianza na hichi kivuli cha chini, labda nikwambie kwamba thamani ya pesa ilishuka. Hii body kuna wakati ilishuka paka hapa. Hii body kuna wakati ilishuka paka hapa, lakini ikarudishwa na nguvu ya kubai. Walikuwa wanabai sokoni, ikaja ikafungika sehemu kama hizi, sawa eh? Na kwa juu hivyo hivyo kwamba hii bodi ilipanda mpaka kwenye hichi kisehemu hapa, lakini ikashushwa chini ikaja kufungia kwenye hili eneo. Ndio maana ya hizo shadow kwamba thamani ya pesa ilifika hapo, lakini ilishindwa kuhimili kubaki hapo, ikashuka chini kidogo. Kwa hiyo wakati mwingine utakuta kivuli kinaweza kikawa kikubwa zaidi ya bodi ya candlestick. Wakati mwingine kuna candlestick zingine zinatokea tunaziita doji, inakuwa haina bodi kabisa, yaani inakuwa ni kivuli na pale thamani ilipofungukia ndio imefunga hapo hapo. Kwa hiyo katika candlestick hizi kuna sehemu mbili, kuna kivuli na kuna bodi yenyewe ambayo ndio thamani ya halisi ya pesa iliishia hapo. Sasa tukianza kuangalia kwa mfano candlestick ya bearish hii ya kuseli hii hapa huwa inafungukia wapi? Candlestick ya kuseli tushasema kuseli ni thamani inashuka chini, sawa? Kwa hiyo ina maana candlestick yake itafungukia juu, itafungia chini. Kwa hiyo candlestick ilifungukia hapa palipoandikwa open hapa. Hapa ndo candlestick ilifungukia. Na ilivyofunguka hapa ilipanda juu kidogo paka hapa, ikashindwa kuhimili, ikashuka tena chini, ikaacha kivuli hapa juu. Ilivyofika hapa chini ikashuka tena chini zaidi, lakini ikashindwa kuhimili hapa chini, nguvu ya baya, ikabidi irudi tena juu, kwa ikafungia hapa maeneo haya. Kwa ilifungukia hapa na ikaja ikafungia hapa. Kwa hichi cha chini kilichobaki na cha juu ndivyo vimebaki ni vivuli, kwamba pesa ilifika hapo lakini ikashindwa kuhimili kubaki hapo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo shadow hii kama unavyoona hapa pameandikwa high, hapa pameandikwa low, kwamba pesa ilishuka mpaka hapa na wakati ilifunguka ilipanda mpaka hapa. Kwa hiyo hii inakuwa ni upper shadow, hichi cha juu upper shadow, na hii ya chini inakuwa ni lower shadow. Na hivyo hivyo kwenye candlestick ya bullish, hii ilikuwa ni candlestick ya bearish. Candlestick ya bullish na yenyewe inakuwa hivyo hivyo, isipokuwa candlestick ya bullish inafungukia chini na inapanda juu. Kumbuka tulisema bullish nguvu ya kubaya inaanzia chini kwenda juu. Tulizungumzia kwamba bullish inafananishwa na mnyama bull, ng'ombe, kwamba anashambulia kuanzia chini kwenda juu. Kwa maana hiyo candlestick yake inafungukia hapa chini, hapa ilifungukia hapa na ikaja ikafungia hapa juu. Hiyo ni candlestick ya bullish, lakini ilipofunguka ilishuka chini kidogo, kwa hiyo ikashuka paka hapa kwenye low, kwamba thamani ya pesa ilishuka paka hapa, lakini ikashindwa kuvumilia, ikarudi pale ilipofungukia na kupanda juu. Na ilipopanda ilipanda paka hapa juu hapa na ikashuka chini, ikashindwa kuhimili nguvu ya sell kwa pale, ikashuka chini ikaja kufungukia mitaa hii hapa. Kwa hiyo hii ya katikati ndiyo bodi, ndiyo thamani ya pesa halisi. Kama ni profit utakuwa umetengeneza kulingana na hii bodi, na kama ni hasara utakuwa umetengeneza kulingana na hiyo bodi na sio shadow. Lakini shadow inapokuwa kabla shadow haijatokea, candlestick inapokuwa ina move, kwa hiyo pesa inakuwa ina move. Kwa hiyo unaweza kuona unapata hasara afu baadaye ikaja ikarudi kwenye upande wa faida. Samahani, kifaa kinanisumbua kidogo. Kwa hiyo utaona hapa imeandikwa low kwamba ilishuka mpaka hapa kwenye low wakati imefungukia hapa, ikarudi ilipofunguka na ikapanda mpaka hapa kwenye high, lakini ikashindwa kuhimili, kwa hiyo ikaja kafungia mitaa hii hapa. Kwa hiyo hichi cha juu kitakuwa ni upper shadow na hii ya chini itakuwa ni lower shadow, kivuli cha chini. Hizo ndio candlestick. Sasa candlestick hizi sio kila wakati utakuta zimekaa hivi. Kuna wakati mwingine utakuta kivuli kimekuwa kikubwa zaidi ya bodi ya candlestick yenyewe. Wakati mwingine inaweza katokea candlestick ambayo haina kivuli kabisa, haina kivuli juu, haina kivuli chini. Na wakati mwingine candlestick inaweza ikatokea ina kivuli kote juu na chini, au ina kivuli upande mmoja, juu peke yake au chini peke yake. Kwa mfano ukiangalia hizi candlestick hapa, ngoja nikuoneshe. Kwa mfano ukiangalia hizi candlestick hapa, kwa mfano angalia hii tunasema ni doji, sawa eh? Ukiangalia hii ambayo tunaita sisi ni doji, ukiangalia hii doji hii hapa, utaona kwamba pesa ilifungukia hapa katikati ikapanda juu, lakini ikashindwa kuhimili, ikashuka chini, lakini ikarudi kufungia pale pale. Kwa hiyo utaona candlestick hii haina bodi, yani kama haina bodi, bodi yake imekuwa ndogo sana. Ukiangalia pia na hii doji nyingine, unaona kwamba candlestick kivuli kimekuwa kikubwa kulinganisha na bodi husika. Na wakati mwingine inawezekana bodi isionekane kabisa, pakaonekana vimistari tu kama unavyoviona hapo. Ukiangalia hii nyingine, angalia kwa mfano hii hapa dragonfly. Hii dragonfly imefungukia juu ikashuka chini ikarudi pale pale juu. Kwa hiyo haina kivuli juu, ina kivuli chini. Na kuna hii nyingine tena hapa ina kivuli chini lakini juu haina kivuli, ina kivuli juu lakini chini haina kivuli. Kwa hiyo candlestick zinakuwa na shape tofauti tofauti. Kwa hiyo usishangae kuona candlestick zinakuwa na shape tofauti tofauti. Sio zote zitakuwa na bodi iliyokamilika, na nyingine bodi inaweza. Unaona kama hii, angalia kama candlestick hii hapa, bodi yake imekuwa ni ndogo ukilinganisha na shadow, kivuli kimekuwa kikubwa kuliko bodi yake. Kwa hiyo hizi candlestick zinakuwa ziko tofauti tofauti. Haimaanishi kwamba kwa vile umeona hapa kwamba tuseme kwa vile umeona kwenye mchoro hapa kwamba candlestick lazima iwe hivi basi ndio zote zitakuwa hivi. Hapana, zinatofautiana. Utakuta nyingine bodi imezidi, nyingine bodi imepungua, nyingine bodi hauioni kabisa, unaona thamani ilipofungukia nikarudi kufunga hapo hapo. Kwa hiyo sasa utofauti wa candlestick moja na candlestick nyingine ndio tunakuja kuita sisi pattern. Sawa, viashiria vya kukuonesha kwamba hapa sasa unatakiwa uuze, hapa unatakiwa ununue, hapa unatakiwa uingie sokoni, hapa unatakiwa utoke sokoni kwa kutumia viashiria hivyo. Kwa hiyo kulingana na shape itakayokuwa imetengenezwa na candlestick itakuonyesha kwamba hapa baki sokoni, hapa toka sokoni, hapa ingia sokoni na hapa endelea kushikilia profit yako, au hapa weka stop loss yako, na kipindi cha leo ndicho kinachohusu hapo. Kwa hiyo tutaanza kuangalia pattern moja moja. Hizi unazoziona hapa ni candlestick zenye maumbo tofauti tofauti na ndio zinaitwa pattern. Ukiangalia hii ya kwanza, tukianza na umbo la kwanza, hii hapa ni candlestick ya kawaida, white candlestick unavyoiona, inafuata na black candlestick ya kawaida ambayo ni candlestick imetengenezwa kawaida, haina shida yoyote. Ukija hapa, hii ni doji, candlestick aina ya doji inakuwa na shape hii. Ukiona candlestick hii imetengenezwa kama msalaba hivi, lakini imekuwa mdogo kiasi, hiyo inaitwa doji, sawa eh? Na ukiona kuna nyingine tena doji nyingine hii hapa inaitwa long length doji, kwamba ni doji ambayo ni ndefu, inakuwa kidogo ni ndefu ukilinganisha na doji ile ya kwanza. Hizo ni aina za candlestick. Na hizo candlestick kila moja inapoonekana sokoni ina maana yake, tutaenda kuziangalia. Candlestick nyingine tunaita long lower shadow. Hii hapa ni candlestick ambayo inakuwa na kivuli kikubwa cha chini, kivuli chake cha chini kinakuwa ni kikubwa kuliko cha juu. Na candlestick nyingine unavyoiona ni long upper shadow. Hii hapa kivuli chake cha juu kinakuwa ni kikubwa kuliko kivuli chake cha chini. Wakati mwingine kivuli kinazidi bodi kabisa, kama unavyoziona zilivyo. Hizo ni aina za candlestick utakazokuwa unaziona sokoni. Na kuna candlestick nyingine hii hapa. Ukiangalia candlestick hii hapa inaitwa dragonfly. Hii hapa ina maana juu haina kivuli, kwamba pesa ilifungukia hapa juu ikashuka chini na ikarudi hapo hapo ilipofungukia. Kwa kivuli kinaonekana kiko chini. Hiyo inaitwa dragonfly doji. Na doji nyingine hii, hizi ukisikia doji ni hizi ambazo mara nyingi zinakuwa bodi yake ni kama kamstari tu, ndio mara nyingi zinaitwa doji. Na doji nyingine ni hii hapa, Galveston doji. Hii hapa thamani ilifungukia chini ikapanda juu, lakini ikarudi kufungia pale pale chini. Kwa kivuli kimebaki juu, chini hamna kivuli chochote. Hiyo ni aina nyingine ya candlestick. Na tukiangalia aina nyingine za candlestick, kuna hii hapa. Sawa eh? Hizi pia ni aina nyingine za candlestick. Hii inaitwa hammer. Inaitwa hammer kwa sababu imekaa kama nyundo, eh? Unaona eh? Yaani huku juu, huku kwenye bodi huku imekuwa kama nyundo fulani, alafu imekuwa na huku chini kama mpini, ndio maana ikaitwa hammer. Hii bwana, kama unavyoiona, hii inakuwa na kivuli chini, juu inakuwa bodi. Lakini wakati mwingine unaweza kuta juu imezidi kivuli kidogo sana. Haimaanishi kwamba hammer haina kivuli juu, inakuwa nacho lakini kidogo sana. Kwa hiyo inakuwa juu ina bodi, chini na kivuli kikubwa, yaani kile kivuli chake kinakuwa ni mara mbili ya mwili wake. Sijui tumeelewana hapo kama unavyoiona. Na nyingine ni hii hapa, ni inverted hammer, hammer ambayo imegeuka kichwa chini miguu juu. Hii hapa mara nyingi huwa inatokea sana kwenye bearish, ndio maana unaona na rangi nyeusi. Ukiona candlestick na rangi nyeusi hapa kwenye grafu yangu, hiyo ni ya bearish. Ukiona candlestick na rangi nyeupe kwenye grafu yangu hapa, hiyo ni ya bullish. Sijui ukachanganya hapa. Kwa hiyo utaona hii inverse hammer ni kama nyundo vile vile, lakini hii imegeukia upande wa chini kwa sababu hii ni bearish. Sawa, kwamba soko lilifungukia hapa likapanda juu likashindwa kuhimili likashuka chini likarudi pale ilipofungukia na kuja kufungia mitaa hii hapa ikatengeneza hammer. Kwa hiyo hiyo ni aina nyingine ya candlestick, na hammer mara nyingi huwa ni ishara nzuri sana kuingia sokoni, au mara nyingi kwenye kuingia sokoni. Nitakuonyesha kwamba huko chini tunapoendelea kwenye vipindi vinavyofuata, nitakuonyesha ukiona wapi unatakiwa uchukue hatua gani. Hiyo ni aina nyingine ya candlestick. Candlestick nyingine ni hizi hapa mbili, unaziona, kuna hii na kuna hii nyingine hapa. Hizi hapa ni candlestick, moja ni ya bullish, hii ya rangi ya nyeupe, hii nyeusi ni ya bearish. Candlestick hizi unavyoziona ni candlestick ambazo hazina shadow, hazina kivuli. Kama nilivyokuambia, kuna candlestick nyingine hazina kivuli kabisa. Kwa hiyo candlestick hizi hazina kivuli kabisa, ni candlestick zilizo Kamilika. Ilifunguka level hii ikaja ikafunga hapa bila kuacha kivuli. Hii ilifungukia hapa juu ikaja ikafunga hapa chini bila kuacha kivuli. Usishangae nimesema imefungukia hapa na huku kasema tofauti, ni kwa sababu bearish inafungukia juu inafunga chini, bullish inafungukia chini inafunga juu. Ndio maana nasema hivyo. Kwa hiyo ni aina nyingine pia ya candlestick. Kwa hiyo hata hii pia utaikuta sokoni. Na tukiendelea mbele kwenye aina nyingine za candlestick, zipo tena hizi mbili zinaitwa spinning top. Hizi spinning top kama unavyoiona, yani ni candlestick zinatengenezwa, sawa, inaweza kawa ni ya bullish au ikawa ni ya bearish, lakini bodi inakuwa katikati pale, juu inakuwa na kivuli, chini inakuwa na kivuli. Umeona, yani inakuwa na kaudogo fulani bodi, lakini inakuwa ni ndogo, lakini kivuli cha juu mara nyingi unakuta kinazidi bodi au kinalingana na bodi, na kivuli cha chini kinakuwa hivyo hivyo. Inatofautiana na ile doji ya kwanza ambayo ilikuwa ina kamstari tu, yenyewe inakuwa hii inakuwa ina bodi, lakini bodi inakuwa sio kubwa, bodi yake inakuwa ni ndogo. Zinaitwa spinning top. Hii hapa ni spinning top white, hii ni spinning top black. Hii white unaweza kaita ni spinning top ya bullish au ya kubuy, hii nyingine ni ya bearish au ni ya kusell. Sawa eh? Kwa hiyo hiyo ni aina nyingine ya candlestick. Kwa hiyo ziko za aina tofauti tofauti. Sawa, candlestick ziko za aina tofauti tofauti. Sasa hapa tutaanza na doji. Sawa eh? Tutaanza na doji afu tutaangalia na kwenye grafu kwamba doji ikitokea wapi unatakiwa ufanye nini. Sio kila sehemu ukiona doji tu uchukue hatua, hapana. Kuna sehemu ukiona doji unatakiwa ufanye maamuzi, kuna sehemu ukiona doji unatakiwa usifanye maamuzi. Hapa nakwambia doji inakuwa ina represent equilibrium between supply and demand, kwamba doji inakuwa inakuonesha katika gharama, yani tunasema pale wanunuzi na wauzaji nguvu imekuwa sawa, kuna equilibrium pale kwamba imeshindikana kuuzika kwa thamani kuu na pia imeshindikana kununulika. Kwa hiyo zote nguvu zimelingana. Sawa, waliweka oda za kubuy na kusell, nguvu zimekuwa equilibrium, nguvu ime balance. Kwa hiyo hapo soko linakuwa kwa haraka haraka, ikitokea kuna sehemu ikitokea unashindwa kupata mwelekeo, maana soko la kuwa halionyeshi mwelekeo kwamba nguvu zote upande wa kubuy na upande wa kusell nguvu inakuwa imelingana. Na nakwambia hiyo inakwambia kwamba katika vita inaonekana kwamba hamna bear hawajaushinda wala wale bullish hawajashinda. Sawa eh? Yaani wale wenye wanaonunua hawajashinda soko na wale wanaouza pia hawajashinda soko, nguvu imekuwa imelingana. Na doji hiyo kwa inategemea inatokea wapi doji yenyewe. Inaweza ikatokea kwenye uptrend. Naposema kwenye uptrend ni kwenye grafu inayopanda au ikatokea kwenye grafu inayoshuka. Kwa mfano hapa tunapozungumzia, endapo doji itatokea kwenye grafu ambayo grafu inashuka. Tuchukulie mfano hii grafu yetu hapa. Hii grafu kwa hapa utaona grafu hii inashuka hapa. Umeona grafu ilikuwa inashuka trendi. Doji ikaja ikatengenezewa hapa chini kabisa, unaiona hii doji imekuja kutengenezwa hapo chini kabisa ya grafu. Sawa eh? Unaiona hiyo, ngoja nikuzoom iangalie vizuri. Umeiona hii ambayo imezungushiwa kivuli hapo. Hiyo ni doji. Doji imekuja kutengenezwa chini kabisa ya grafu hii hapa. Sawa eh? Imekuja kutengenezwa hapo. Tofauti hii ni doji kwa sababu ukiangalia bodi yake hailingani na bodi ya hama, ndio maana tumesema doji. Doji na hama zinatofautiana kidogo tu. Hama bodi yake inakuwa ni kubwa kidogo, lakini doji bodi yake inakuwa hamna kabisa, ni kama mstari, yani ni ndogo sana. Kwa hiyo imekuja kutengenezewa hapa chini wakati grafu ilikuwa inashuka. Kwa hiyo unaangalia endapo grafu ilikuwa inashuka, sawa? Endapo grafu yako ilikuwa inashuka, tuseme grafu ilikuwa inashuka kama unavyoiona, endapo grafu ilikuwa inashuka alafu mwisho wa grafu wakati inaendelea kushuka ikafika mahali ikatengeneza doji, sawa? Tafsiri yake ni kwamba grafu inabadilisha mwelekeo na uwezekano wa grafu kupanda ukawa mkubwa, kama unavyoona kwenye hii chati. Tayari grafu imefika hapa, imebadilisha doji, ikaanza kupanda kuelekea juu, thamani ikaanza kuongezeka. Kwa hiyo kama ulikuwa una sell, ina maana hapa ilikuwa ni pointi nzuri ya wewe kutoka sokoni. Tuchukulie wewe ulikuwa umeseli, sawa, ulikuwa umeseli huku juu, kwa sababu hapa juu utaona kuna kapateni kako hapa hapo. Wewe ulikuwa umeseli hapo juu, pesa ikaendelea ikishuka thamani. Ilivyokuja ikatokea hii doji hapa, ina maana pesa tayari grafu inabadilisha mwelekeo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sokoni kwa wakati huo ni kutoka sokoni kama ulikuwa una seli na kuweka oda ya kubai, ubadilishe mwelekeo, kwa sababu grafu unaona kama unavyoona hapa, baada ya kutokea doji hiyo, grafu imebadilisha mwelekeo na imeanza tayari kupanda. Na kama unavyoona grafu haiwezi ikapanda ghafla ghafla tu kwa kutumia candlestick moja ukazikuta zimepangana nyekundu tu nyekundu nyekundu. Itakuwa inatengeneza bullish, itakuwa inatengeneza bearish. Sawa, kama unavyoona kwenye grafu. Lakini tukizungumzia ile trendi nzima ya grafu, utaona grafu hapa inapanda. Kwa hiyo utaona ilitengeneza hapa doji ikapanda juu kama kawaida, ikapanda mpaka hapa, ikashuka tena chini, ikapanda, umeona, ikapanda tena. Kwa hiyo unakuta inapanda inashuka, inapanda inashuka, inapanda. Lakini ukiangalia trendi inaonyesha grafu ni inapanda juu. Kwa hiyo usitegemee kwamba itapanda tu mstari mmoja ulionyooka hivi, hapana. Inapanda kwa kutengeneza zile candlestick pole pole. Kwa hiyo inaweza ikatengeneza candlestick ya bullish, lakini pia ikaja ikatengeneza candlestick ya bearish baadaye. Kama hapo ulivyoona imepanda kwa candlestick za bullish, hapa ikashuka kwa candlestick za bearish, ikashuka tena hapa, ikaanza tena kupanda bullish, ikaja ikashuka tena kwa bearish, ikapanda bullish. Lakini ukiangalia trend ni kwamba inaonyesha grafu inapanda. Kwa kama ulikuwa umebai hapa mpaka hapa, tayari umetengeneza faida ya kutosha. Kwa hiyo doji unaiangalia ikitokea imetokea wapi. Usione kwa mfano kama hapa unaona hii ni doji, lakini imetokea katikati ya nini? Katikati ya grafu, kwamba grafu haieleweki, inapanda inashuka. Kwa hiyo wewe unatakiwa uangalie inatokea wapi kwenye grafu. Hakikisha inatokea chini ya grafu wakati grafu imeshuka kwa muda mrefu, au wakati grafu imepanda kwa muda mrefu. Inapo grafu imeshuka kwa muda mrefu au grafu imepanda kwa muda mrefu, ndipo doji huwa inafanya kazi. Hiyo ni doji ya kwanza. Na kwa leo tunaomba tuishie hapo. Fuatilia kipindi kinachofuata na post kipindi kinachofuata. Nitaendeleza kipindi kinachofuata, nitakuwa naendelezea hizo candlestick nyingine zilizobakia, hizo viashiria vingine, na kwenye graph nitakuwa navionyesha kama hii nilivyokuonyesha kwenye graph. Kwa hiyo tafadhali subscribe ili uendelee kupata vipindi vingine, na kwa wale wanafunzi wangu tafadhali Insta kule Facebook, achana na Facebook kule kwenye WhatsApp, endelea kuuliza maswali. Kwa leo kipindi tunaishia kwanza hapo.